Ndoa si jambo la kawaida. Ndoa kama kuingia katika Uislamu, twaingia kwa maneno mawili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kwa kuwa huwezi ukataua moyo ukanena mimi nitabaki na hili, hautotimu Uislamu wako. Na ndoa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameigawanya sehemu mbili. Sehemu moja ipe utakazo katika ibada zote hizi, kina swala, kina saumu, kina zaka, kina hija, we ipe sehemu moja, kutoa sadaka, kutenda wema, kuwa na tabia nzuri, kuwa na maneno tamu, kusoma, kusomesha, kutoa mawaidha, ipe sehemu moja. Lakini sehemu ya pili peke yake imepewa ni ndoa. Falyattaqillaha fi shatril albaqi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man razakahu Allahu mra'atan saliha, Mwenyezi Mungu atakayemjalia akaruzukiwa mke anayeswilihi. Na hapa utaona kuna mra'atan hasana, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumia ibara panufu, mra'atan saliha, aswilihi kwa nyanja zote za uke. Maana kuna wengine mashallah ni wake wazuri mno, washishie ibada, lakini janibu ya mume wana upungufu, haitakiwi. Yatakiwa akamilishe kote kuwili, awe kama Nana Khadija. Dini uishishie na mume umshishie, ndiye mraatan saliha, mke anayeswilihi kuwa mke. Na wengi yeo ukiwaona ni wale alotwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alotutahadharisha nao, wake wazuri watokao masaluni. Maana uzuri mwingi wa siku hizi masaluni, lao ikamshukia mvua ya ghafula hutoamini, tanena ndiye wewe kweli, zimepauka kila kitu, amekuwa nyanga nyanga, mbange mbange. Mraatan saliha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitutahadharisha akatwambia tuogope wanawake wazuri wenye kukulia kwenye mayaa ya taka. Ile mboga inaokulia kwenye yaa hukulia uzuri, ukiiona ikawa hung'ara. Hii ni kinaya kupiga kama kututahadharisha. Kutakuya wakati kutakuwa kuna wanawake ukiwaona wewe utavutiwa, lakini hakika yake ilikuwa yatakiwa law ittala'ta alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba. Ilikuwa umkimbie mwanamke kama huyo, sio umkimbilie. Si wanawake wa kukimbiliwa. Angalia katika tarehe ilopita yote, hakuna mwanamke aliolewa kwa mahari mazito, mahari makubwa, mahari makali, mahari yasiyovumilika, lakini akaweza kustahamili kuyavumilia kama mke wa Nabii Allahi Musa. Huyu ndo mke aliolewa kwa mahari makali. Mahari yenyewe utunge mbuzi miaka 10. Jamani, kutunga mbuzi siku moja tu kwenda nao malishoni si mtezo. Wewe utunge mbuzi miaka 10, hupekana mbio na mbuzi, rudi huku, ngia huku, mbuzi makorofi. Na ndio kaona mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mtume alivyotueleza, ma min nabiyyin illa ra'al ghanam, ili ni kama kumpa mtihani, wewe utakuya kutunga watu, hela jaribu kutunga mbuzi, utawaweza wewe? Viumbe wazito. Lakini Nabii Allahi Musa alikubali miaka 10 atunge mbuzi. Sifa ni ipi ilitajwa ndani ya Qur'ani? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, alikuya mmoja wao, mwendo atembeao ni mwendo waonesha kwamba huu mwanamke ana haya. Mwenye haya afaa kupewa kila aina mahari, aso haya hafai kupewa hata kukwambia nitaka kuoa, licha kumpa kitu hata neno usimpe. Yeo ajabu, wale wasokuwa na haya ndio huposwa na wakaolewa kwa mahari makubwa, lakini wenye haya, lakini andiko lile lile Mwenyezi Mungu alinena kitambo, alkhabithatu lilkhabithina, waovu huzengeana wao kwa wao na wema pia huzengeana wao kwa wao. Mwema hapumbai ila kwa mwema na muovu hapumbai ila kwa muovu.
Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia, man razakahu Allahu mra'atan saliha, ukiruzukiwa mke mwema wewe ushapata nusu ya dini. Iliyobakia angalia hizi shughuli nyingine, nusu ya dini umeikamilisha. Lakini makosa ambayo kwamba wanayo mabwana harusi wa sasa, kukosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume katika hii nusu ya dini, haswa usiku kama wa leo. Mwanangu Sajadi, hawa mnaita mabestimeni wamependeza kuingia na wewe hapa, lakini hutusha wakiingia na wewe kwa mkeo. Ni aibu kuingia na wewe kwa mkeo. Ni vizuri sana ukashindikizwa na watu wengi ukaitwa msikitini, lakini tahadhari, hata mimi mjombako, hata nani ami yako asiingie na wewe kwa mke wako. Mwenye kuingia ni wewe tu, haitakiwi, ni makosa, ni haramu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao kwamba watakuwa wakenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Mkeo lazima uwe na ghera naye, haswa siku ya leo, maana hakuna mubarir, hakuna kitu ambacho kwamba chaingilika akilini kuna na haina neno. Yeo huwa ameipamba namna, hatoipamba tena kama yeo. Lao siku yoyote ukamraya helanda kapambe kama siku ile, atakwambia we huyu inavyochokesha. Wanawake msione yao, enda wakaitia mahina, lakini akirudi majumbani kila mmoja hulalamika. Na wewe lao ingekuwa hina ni adhabu, mwanawake angekuwa kutambia mume wangu nipe adhabu nyingine, usinipe adhabu ya kutia hina. Lakini ni jambo wamelitaua wao, wakirudi ziuno huwauma, mikono huwauma, hichi huwauma. Sasa yeo uko tayari apambe atie hina hata kwenye shingo, hana neno, lakini siku nyingine ukimwambia hatokubali. Kwa hiyo usikubali, onesha ghera, kubali hawa mabestimeni wakusindikize, lakini mwisho ifike ni tini ya mlango, yani garini, wasiingie na wewe, usimkubali. Na cha kibaya zaidi, ikiwa wewe hutokubali kupiga picha na mwanamume yoyote na mkeo, na usikubali pia asokuwa mkeo wala maharimu yako kuja picha na wewe, maana yeo kila mmoja kule kaza na atakuya Sajadi, kazani yangu mimi ndio tupige picha. Mwambie apige picha, mimi mwambie picha zangu ziko, atakuwa posti azipatike pamoja, lakini wewe usipige. Nakwambia mwanangu, unapokosea usiku wa leo, tarajia yatakuja kukukosti baadaye. Kisha usisingizie ni hasadi, usisingizie ni hili, ni ule mukhalafa uliofanya. Mwenyezi Mungu ametuambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, natija an tusibahum fitnatun, ndio hayo matatizo, fitna. Hamusikizani na mke uzengea kina hakiyafanyika harusi kama yangu, haifanyika, umefanyika harusi zaidi yako wewe, wamenihusudu, akuhusudiwe na nini wewe? Madhambi, mukhalafa, kumkosea Mwenyezi Mungu. Au yusibahum adhabun alim, nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo leo ima utaweza ndoa yako ifanye ifaulu maisha yako, na leo ima utajitafutia matatizo wewe mwenyewe. Kuwa na razana na naamini ingekuwa babu zako wawili wako hai, mzee Khitami Allah yarhamu, ilikuwa ni mtu hapendi kuona tangamano la wake na waume, manake wanawake kwenye harusi kama wamehalalishiwa. Haya, hiswi mbiswi, tutu kwa ufu, hayafai jamanini. Tuweni makini wanaume, wake zetu kwenye harusi hufanya mambo. Wallahi mimi nashangaa kuuliza hawa wanawake hawana waume, wakitoka hawaambii kitu. Jamanini, hatuyahalalishiwa kwenye harusi wanawake wafanye watakalo, kutangamana, haswa hawa makazan huingilia tu wanawake wakawa wameiata. Manake siku za harusi mtabu kupata wanawake saa zote wana majilbabu, nyenzi kwa wazi, wengine mpaka zifua wako wazi. Nasallallahu salama wa afia. Kwa hiyo lazima tuwe makini, lazima tuwe na utulivu. Babu yako angekuweko na babu yako upande wa pili, mzee wangu Allah yarhamu, ilikuwa hakubali mambo kama haya, na sisi pia hatuyakubali. Na babako huyu ni mmoja katika piga kelele katika mambo hayo. Kwa hiyo wafanya sunna ya Mtume, usimuharibie Mtume sunna yake. Makosa vijana wengi humharibia Mtume sunna yake, kwamba mimi nafanya sunna ya Mtume, wewe ndio kuhalalisha matamanio, ndio kufanya sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume ni kuilinda na maasiya. Muhimu zaidi katika sunna ya Mtume ni kujikinga na maasiya. Mwenyezi Mungu atawapa masikizano mema, Mwenyezi Mungu awape dhuria wema, Mwenyezi Mungu awape vizazi wema, na wale ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, na wale walioko majumbani hawayaolewa Mwenyezi Mungu atawapa waume wema.
Wamezoana kina sisi, Mungu atupe masikizano mpaka tuhatimishane. Na wamezoatana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Na wamezoteta, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Atakaye.